Amen. Thank you. Welcome to our service in the name of Jesus. Na ujumbe wetu wa siku ya leo inasema weapons of warfare. Rudia nyuma yangu, sema weapon of warfare. Weapons of warfare.
Weapons of warfare.
So leo ninaenda kuwafundisha juu ya silaha za vita na vita. Wakati watu washinde vita, kila vita inatakanga silaha yake.
Amen.
Huwezi chukua nyundo uwe mosquito yani iko kwa kichwa yako, kwa sababu ukigonga badala ya kuua mosquito wewe ndio utajiumiza.
Yes.
Kuna vita za panga, kuna vita za bunduki, kuna vita za maguruneti, kuna vita, kuna weapon, nasema kuna silaha I mean, zenye unahitajika kutumia kila mahali ili uweze kuwa na ushindi.
Yes. Yes.
Na jioni ya leo nataka tujifundishe kuhusu silaha za vita.
Amen.
Na ile silaha mchana wa leo ama jioni ya leo nataka tujifundishe juu yake ni silaha ambayo inaitwa the word of prophecy.
Amen.
So there is a subtitle of these weapons of warfare ambayo inaitwa the word of prophecy.
Amen.
Semeni neno la unabii.
Neno la unabii.
So leo nataka niwafundishe neno la unabii ikiwa ni moja ya silaha ambazo tunahitajika sisi wote ambao tunapenda Mungu tuanze kutumia ile silaha, kwa sababu ile silaha inakuanga very effective, na ile silaha huwa inashindania watu wengi sana ambao wanajua kuitumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So nataka tuanze na neno ambalo liko katika kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 10, na neno la Mungu linasema, finally brethren, be strong in the Lord and in the might of his strength. Tuendelee mbele.
Amen.
Putting on the whole armor of God that you may be able to stand against the wills of the devil. Weka hii neno na Kiswahili. Biblia inasema vaeni silaha zote. So nataka kunena juu ya silaha, lakini silaha yetu ya jioni ya leo itakuwa ni silaha ya neno la unabii. Na Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Amen.
Niwekee mstari wa 12 na Kiswahili, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa kirohoni.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can you put this one in English? It says, tutor, the Bible says, for we do not wrestle against the flesh and blood, but against the principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age, against the spiritual host of wickedness in the heavenly places. So watu wa Mungu, nataka mjue ya kwamba dunia hii ulipookoka, ulipojuana na Mungu, uliingia katika uwanja wa vita.
Amen. Amen.
Na neno la Mungu linasema vaeni silaha za vita.
Yes.
Mstari wa 10 inasema vaeni, weka na Kiswahili inasema vaeni silaha, rudieni semeni vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
So leo nataka niwafundishe juu ya weapon moja ambayo nimekuwa nikiwaza na nikaona hiyo ni silaha kubwa ambayo ninahitajika niwafundishe na inaenda kufanyika baraka kwenu sana.
Yes. Amen.
Nilikuwa nikifundisha kidogo juma hili katika fellowship yetu ya Naivasha, na during the night of Tuesday nikaambia Mungu, Lord, ninapoenda kulala nataka unifundishe in the prophetic realms, nijue mambo venye huwa inafanyika katika ulimwengu wa kinabii. Na Mungu akawa ananifundisha mambo mengi sana.
Amen. Yes.
Na watu wa Mungu, wacheni niwaambie, kuna haya majina ambayo inatumika vibaya sana ya prophet na ya apostles.
Yes.
Hata saa hii mimi nikisikia naitwa apostle naogopa, kwa sababu watu wengi ambao wanaitwa mitume na manabii wengi huanga si wa ukweli, na wengi huwa wameibiwa na shetani. Na watu wa Mungu, achani niwaambie, neno la Mungu huwa linasema katika kitabu cha Waefeso ni ya kwamba Nasi tumejengwa juu ya msingi wa manabii na msingi wa mitume, naye Bwana Yesu, baraka, ushindi, uponyaji ambao umefichwa katika neno la unabii.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Na nyinyi nyote wenye mko hapa chini ya sauti yangu jioni ya leo, nataka ujiulize na usikose kujiuliza.
Yes.
Nataka ujiulize aje, ni neno gani ambalo mtumishi wa Mungu, come on, najua kuna specs. Nataka ujiulize ni neno gani ambalo mtumishi wa Mungu ashai kuninenea kwa maisha yangu. Praise the name of the living God.
Amen.
So kitu yenye iko ni ya kwamba nasema niongeze sauti kidogo, hata tuta niongeze sauti. Nataka kusema aje, nyinyi nyote wenye mko hapa, Amen.
Yes. Amen.
Have I ever spoken a word of prophecy to your life? Unajua kama ni kitu nafikiria huna. Mtu mwenye nishai kumnenea kitu kwa maisha yake ainue mkono juu. Hata Millicent sijai kumnenea huyu. Hiyo yenye nilikunenea na hujuangi zinirudie. Kwa sababu mtu yote mwenye yako huku na nimekuhubiria zaidi ya mwezi moja mwaka, lazima at one time nishainena a prophecy, the word of prophecy in your life. Na let me tell you people of God, hii ni kitu, the word of prophecy ni mbegu yenye huwa inapandwa ndani ya mtu na huwa inamea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sijai kukunenea? Pea huyu wewe unajua hujui. Na unajua sasa hiyo hujasema imenirudia. Shauri yako. What have I ever spoken to your life?
Uliniambia mimi nikuwe nyota ya familia yetu, niokoe familia yetu.
Nasikia huu nishai kumwambia wewe utakuwa kama nyota ya familia yenu. Maina?
Uliniambia Mungu afanye jambo lolote nipate nyumba, hata kama ni namna gani nipate.
Hata kama ni mtu atanyang'anywa.
Bora nipate. Na nikapata.
Huyu? Ongea na sauti nani ama uache.
Uliniambia nitasaidia familia yetu na nitainua wengi.
Unasikia? Yeah. Unajua sasa mimi nilipanda, so hiyo ni kitu nilipanda, inaweza kuwa hata nilisahau. Lakini kuna siku nishai kukupandia neno la unabii. Amen. Tuendelee jamba.
Uliniambia
Kana hiyo pale, enda ukae na hiyo pale. Leo sitaongea sana juu ya sauti sababu zinanisumbua na sitaki kuongea, sasa nimenyamaza.
Uliniambia pesa iniheshimu na kila kitu mzuri kwa maisha yangu ifanikiwe.
Unasikia? Haya. Horo?
Uliniambia I'll be a god to my family.
Huyu good. Hiyo nimekumbuka. Hata nilikuambiaga. Nakumbuka siku nilikuambia. Ehe. Huyo? Huo hata ifike kwa speaker. Nani? Nani?
Uliniambia ngozi yangu itabadilika na ilibadilika.
Seriously?
Serious.
Aya.
Uliniambia nisimame na watu wetu wasirudi kukufa. Uliniambia nisimame na watu wetu wasirudi kukufa ovyo ovyo.
Ulisema ukiwa hapo kwa madhabahu ya kwamba unaona nikiheshimika in my inheritance.
Ni naona?
Nikiheshimika in my inheritance.
Sijakupata ama ni kizungu umechanganya?
Ulisema ya kwamba unaona nikiheshimiwa kwa urithi.
Kwa?
Urithi.
Ah, good. Twende.
Ulininenia ati nitanona na naona sahii nimenona sana.
Good. Seriously. Siku anakumbuka hiyo. Shika, shika. Nimwambia na wewe unaona, nimekunenea unone. Oh my God. Yes. Okay. Kuna mwingine? Siongee ama unangoja?
Ulininenea sitakuwa nikistruggle kutafuta pesa na kazi ngumu na ikakuwa hivyo.
Ndio.
Ulinenea nisidharau mwanzo mdogo mwenye uko na Mungu.
Mwanzo mdogo. Pea mwingine, wewe naona ni mgeni. Hey, you are wasting time. Tufike hapo sasa, mumekataa. Sasa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudishieni yule microphone yake. Ni ya kwamba a word of prophecy is a weapon. Na let me tell you people of God, muwe mkitafuta wakati, unanitafuta wakati, unaniambia aje, Apostle, speak a word concerning my life. Umezima yote sasa. Should we go ahead? Unanitafuta, unaniambia, and Kush is not doing us good. Huo unanitafuta, unaniambia, Apostle, nenea maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku nitanenea maisha yako, unahitajika uandike mahali.
Amen.
Alafu ukiandika mahali uwe unaangalia. Bwana asifiwe. Ndio nilikunenea nini?
Ulinipea Lake Nakuru haswa katika hali ya uvuvi na samaki.
Nani anakuwa na samaki mingi sana Nakuru? Nimwambie, I've given you that lake. And I told him to do something very prophetic. Nikwambia uda uchukue nini? Eh?
Nichukue mawe nirushe mahali penye itafika. Nitakuwa nimechukua hiyo maeneo.
So wewe ungekuta Duarte pale akirusha mawe kwa bahari, wewe ukidhania huyu mtu kichwa yake ni, lakini nimwambia go rusha hiyo mawe mahali penye utafikisha samaki wakaagi kule ndani katikati, wanakaanga huku kando kando. Samaki zikuheshimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. What I'm trying to say is a word of prophecy is a weapon. Neno la unabii ni silaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So nataka tuketi tusome, niwekee Matthew 10:41 and 42. Biblia inasema, he who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophetic reward.
Amen.
And he who receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward.
Amen.
So kitu nataka niwaambie ni ya kwamba neno la Mungu linasema mtu mwenye hupokea nabii, apokee nabii kwa kuwa ni nabii, huwa anapata thawabu ama zawadi ya nabii.
Amen.
Na niwaambie kitu watu wa Mungu, kama kuna kitu tumepoteza ni ya kwamba most of the people, they don't know their prophet. Me, your pastor, I know my prophet. So many people can preach kwa mitandao, wa preach wapi, wa preach wapi. But me, I know my prophet.
Amen.
I know the man mwenye huwa ninaenda kwake, namwambia siombe, namwambiaga don't pray, just speak a word.
Amen.
Namwambiaga ukinena kitu nimepata.
Amen.
Ninajua my prophet, nikitaka pesa namuombeaga pesa apate pesa. Ninapomwombea apate pesa, mimi nakutaka nikipata pesa. Kitu yote yenye nataka namuombeaga apate.
Amen.
Ninapomwombea yeye apate, mi huwa inanirudia haraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One thing that we need to know ni ya kwamba unapompokea nabii kwa maisha yako, na wewe huwa unapokea kipawa ama thawabu ya nabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Most of you people nimewahubiria for many years. Kuna watu tumekaa na wao huku 8, 9, 10 years. Lakini they have never received the prophetic reward from the prophet of this altar. One thing let me tell you people of God, mtu ambaye anakuwa ni kuhani kwako lazima umchukue akiwa nabii wa maisha yako, kwa sababu yeye ndiye huwa anakunenea sana.
Amen.
Na mtu yoyote ambaye ni nabii, unabii huwa inatolewa kwa kuongea.
Yes.
So ili niweze kutoa a prophetic word in your life, sitainena kwa maombi. Ni wewe ni kutafuta, tuangaliane macho kwa macho, nikwambie my son, sikiza hii, hii kitu itaisha.
Yes. Amen.
It will be well, it shall be well.
Yes.
Na hivi karibuni 1, 2, 3, 4. Na tena nakwambia, hata sikwambii nikiwa serious, hata mimi sikuobey.
Amen.
Nakwambia, ama unakuta ingine nasema na ukali, nasema na ukali, nasema na ukali, naambia mtu na ukali, naambia mtu hiyo nimesema, na hata nasema hata ukikataa nimeweka ndani yako. So apokeae nabii huwa anapokea thawabu ya nabii. Niwekea mstari wa 42, 40, 12, 12 nasema ni 42 I mean. Na mtu awe yoyote atakayemnyesha mmojawapo na wadogo hawa. Let's not go to that one. Let's now go to the book of 1 Timothy. Let's go in the book of 1 Timothy 1 and verse 18. I want you to see someone mwenye alikuwa na mtoto wake wa kiroho. Ninataka muone Apostle Paul in the Bible akiwa ananena na mtoto mwenye alimfuata sana kwa huduma.
Amen. Yes.
Ninaona Apostle Paul walipokutana na Timothy, Timothy mama yake alikuwa anapenda Mungu, lakini baba wa Timothy alikuwa hapendi Mungu, alikuwa kafiri. Shosho wa Timothy alipenda Mungu, lakini nyanya ya Timothy hakupenda Mungu, guka wa Timothy hakupenda Mungu. So tunaona mtoto ambaye imani yake ilikuwa imejengwa kwa msingi wa soso, ikajengwa juu ya msingi wa mama yake, na sasa yeye akawa ananenewa na Timotheo.
Amen. Yes.
Na Timotheo alikuwa na mumord vile huwa nina mood vijana kwa hii kanisa ama wazee, na ikafika mahali akamwambia, ninapokutazama Timotheo, huanga naona imani isiyo na unafiki. Hapo ndio huwa nilijua kuna imani zenye unafiki.
Amen. Amen.
Akamwambia Timothy, every time I see you, I see a faith without hypocrisy.
Amen.
The faith that was upon your grandma and the faith that was upon your mother.
Amen.
Akamwambia, ninaona imani iliyokuwa juu ya shosho yako na iliyokuwa juu ya mama yako Eunisi, na hiyo imani ndiyo bado uko nayo. So Timotheo aligurumiwa sana na Paulo. Ilifika mahali Timotheo akawa ananenewa na Paulo, akamwambiwa, Timotheo, usije ukakubali mtu hata mmoja akakudharau kwa sababu wewe ni mdogo. Na let me tell you people of God, anaponena juu ya mtu mdogo sifachi, haneni juu ya watoto kiwango cha miaka, ananena juu ya mtu ambaye pengine wewe ni mdogo kiimani, hujakaa sana katika huduma, hujahubiri miaka mingi, hujafanya mambo mengi yenye unaweza sikia mtu akisema niliokoka 1980, lakini anasema usijidunishe kwa sababu wewe ni kijana ama ni mdogo katika imani.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
So tukiangalia mahali hapa tunaona Paulo akimwambia Timothy, anamwambia this charge I commit to you my son. Utaiweka na many version tukimaliza na hii ni King James. My son to you son Timothy. Anaongelesha mtu ambaye anampenda.
Amen.
Anaongelesha mtu kama Wamarwa, Maina, Etare, nyinyi wote na wanenea sasa.
Amen.
Akawaambia hivi, According to the prophecies previously made concerning you, that by them you may wage a good warfare.
Amen.
Ujumbe wetu inasema ya kwamba we are speaking about the weapons of warfare. Tunanena juu ya silaha za vita.
Amen.
Na mimi nataka mpate hii ikiwa silaha.
Amen.
Paulo anaambiwa na Timotheo anaambiwa na baba yake ya kwamba Timotheo, ninataka uweke maneno yote ya unabii yenye nishai kukunenea.
Amen.
Uiweke na uidhamini sana.
Yes.
Kwa sababu hayo maneno yote yenye nishai kutabiri kwa maisha yako nikakuprofesaia, huanga ninapoiachilia kwako inabadilikaga, inakuwa ni silaha.
Amen.
Yenye itakuwa inakusaidia wakati unapopigana vita vyako vya imani.
Amen.
So Timotheo anaambiwa, mwanangu Timotheo, ninakukabidhi agizo hilo liwe akiba. Nataka uangalie. Anaambiwa aliweke kama akiba.
Amen.
Anaambiwa kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako.
Yes.
Anaambiwa kuna maneno mengi imenenwa juu yako. Kuna mambo mengi ambayo imenenwa kuhusu wewe.
Amen.
Akaambiwa hivi yaliyonenwa juu yako, ili katika haya uvipige vita vizuri, uvipige vile vita vizuri.
Amen.
Watu wa Mungu, nataka nikwambie, hakuwa anaambiwa haya mambo ati wakati atasikia kuna maadui na hapo achomoe jora aende nayo.
Amen.
Alikuwa anaambiwa Timothy, this I see a man, I see a father mwenye ana groom mtoto wake akuwe mtu mkubwa.
Yes. Yes.
Na let me tell you people of God, anza kunenea hata watoto wenye mumezaa maneno makubwa.
Amen.
Watoto wangu na waitaka, kuna mtoto anaitaka mtoto mzuri. Hata sasa nikifika kwa nyumba, mtoto mzuri, unasikia yes, huyo anasemaka ni mzuri na anajua yeye kila kitu ni kizuri.
Amen.
Kuna mwingine anaitwa bright. Huyo hata kama wenye ameitwa si bright, huyo ni bright.
Amen.
Ukitukuta tukiongea naye tunaongea kama wazee. Namwambia nini? Namwambia hii, namwambia hii, namwambia hii, namwambia wewe utaweza. Namwambia utaweza, utashinda dunia wewe.
Yes. Amen.
Watu wa Mungu, acheni niwaambie.
Amen.
The best thing that you can do, because all of us, we are prophets of our lives.
Yes. Amen.
Don't even wait for someone to prophesy into your life. Before I prophesy to your life, prophesy yourself to your life.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Timotheo anaambiwa hapa, anaambiwa na Paulo, anaambiwa Timotheo mwanangu, anaambiwa mwanangu, anaambiwa mwanangu, mtoto wangu, mwana, anaambiwa ninakupea hii kitu kama agizo, uihifadhi vizuri sana kama akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Sijui kama nyinyi wenye mko hapa kuna neno la unabii lenye linatangulia juu yako. Ninapoenda mbele za baba yangu kila siku ananiambianga, Apostle, you are destined to go far.
Amen.
Ananiambia wewe utaenda mahali singeenda.
Amen.
Ananiambianga wewe utashinda dunia.
Amen.
Ananiambianga wewe utaenda, wewe utafungua makanisa.
Amen.
Wewe utatumiwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yako ananiambianga wewe unaweza. Unaweza. Tukienda naye na kuna watu anataka kuombewa, ananiambia my son come. I have trust in you. Nataka ukuwe mkubwa. Ananiambia ombea hawa watu.
Amen.
You see yourself praying for the people, your father is akiwa ameketi. Yani he trust me. Ananiambia hey, hey, hey. Nataka nikwambie, acha nikwambie, baba yako akikuamini utaenda mbali.
Amen.
Siku moja mtu akiwa na watoto wake, uchokoze mtoto wa mtu, alafu kijana abiwa na baba yake, piga huyu mtu. Acha nikwambie, kupiga unaweza pigwa nayo kijana, atakuuma mpaka na meno, atakurushia mpaka mawe. Huwezi piga mtoto akiwa na baba yake, anaweza kukufanyia mabaya kwa sababu anajua baada hata kukupiga anakimbia, anajificha wapi. Neno la unabii.
Yes.
Angalia vile Timotheo anaambiwa na Paulo, anaambiwa mtoto wangu Timotheo, ninakukabidhi, anaambiwa ninakupea hii kitu ikiwa ni kama kitu ya dhamana sana kwako, iweke kama akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika haya maneno ya unabii uvipige vita vyako vizuri.
Yes. Amen.
Unajua nimeshangaa msichana wangu hapa nikimuuliza nini nishainena juu yake ananyamaza. Hey. Mimi Sasa hii ninajua mambo yenye nimenenewa hata saa hii. Kwanza moja alisema mbele yangu na mbele ya washirika, akasema huyu mtoto wangu huyu pasta wenu, siku atawaambia hii ni njia, nyinyi msianze kuulizana iko wapi. Nikasema oh my God, nilikokea kwa mfuko hivi nikasema oh my God, this is what I want. Yaani baba ananiamini kiasi ya kwamba anasema ananinenea neno hata mahali hakuna njia, mimi nikisema ifanyike inafanya nini? Na mimi hata iwe namna gani nasemaga hii ni kidogo, hii inawezekana.
Inafanyika. Amen.
Watu wa Mungu, acha nikuambie, Timotheo, put it in English, anaambiwa na baba yake, this charge I commit to you, Samuel Ngugi, son, according to the prophecies previously made concerning you, that by them you may wage a good warfare.
Amen.
Weka neno lingine hapo, put another version, this verse, look this one now. Timothy, my son, I am giving you this command. It is a command, let me tell you, it's a command.
Amen.
In keeping with the prophecies once made about you.
Yes. Yes.
So that by recalling, hebu niangalie venye nafanya, simuangalie mimi, by recalling, walirikana.
Yes. Yes. Eh.
Kuna wakati unaweza ona umefika mwisho umeseme no.
Yes.
Kuna silaha moja bado sija exhaust.
Amen.
Kuna silaha moja naweza tumia.
Yes.
Kwa sababu mchana wa leo, jioni ya leo nataka kuwafundisha about the weapons of warfare. Kuna silaha ambayo watu wengi hawajaijua. Nataka jioni ya leo ni ya kwamba hiyo silaha lazima utaiamusha.
Yes. Amen.
Maneno yote yenye ishainenwa kwa maisha yako.
Hey. Amen.
Kama mimi ni your prophet, siwezi kosa nishainena juu ya maisha yako. Na yule ambaye ninamhubiria ikiwa ni siku yake ya kwanza leo, kabla atoke hapa, lazima nitapanda neno la unabii ndani ya maisha yake.
Amen.
People of God, a word of prophecy is a weapon.
Yes. Amen.
A word of prophecy is a weapon. Watu wa mewani, oi kai. Neno la unabii linakuanga ni silaha. Ni silaha.
Amen.
Ni silaha.
Amen.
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 Wacha niwaambie, ukisoma katika kitabu cha Waefeso tumeambiwa tuchukue nini, tuchukue nini. Lakini sasa hii, angalia mahali hapa Timothy anaambiwa, Timothy, my son, I command you. Umeniweka chini sana. I'm giving you this command in keeping with the prophecies once made about you, so that by recalling, ukikumbuka, by recalling them, you may fight. Simusome, you may fight the battle.
Well.
Mtu mwenye unahitaji shamba, you just need a word of prophecy. Mtu mwenye unataka chenye unataka, you just need a word of prophecy. So unapoenda vita sasa, unanena aje? Mungu, ninakuamini na ninaamini neno lako, na kupitia neno lenye limetamkwa juu yangu la unabii ni ya kwamba hii mambo utanifanyia njia.
Yes. Amen. Amen.
You cannot fight someone mwenye anakuwa propelled with a word of prophecy.
Amen.
A word of prophecy is a weapon.
Yes.
Unasikia hii pale inasema nini? That you may fight your battles well.
Well.
So the word of prophecy ni nini?
Is a weapon.
Ni weapon. Very good. Ni silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Can you put another simplified version, please? Do it very fast, Magana, if you can. Ona vile anaambiwa hapa sasa. I am passing this work on you, unto you, my son Timothy.
Amen.
The prophetic word that was directed to you prepared us for this.
Yes.
All those prayers are coming together now. So you will do this well, fearless in your struggle.
Amen. Amen.
Unasikia vile huyo naye anasema? Twende kwa hiyo version nyingine ya mwisho sasa, another version. Let's do, I see that this one. Timothy, my child, I entrust you to you this command, which is in accordance with the words of prophecy spoken in the past about you.
Yes. Amen. Amen.
Use those words as weapons in order to fight well.
Amen. To fight well.
Munashika.
Amen.
Ni muranyita andũ a Ngai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo maina you don't even need to pray.
Yes.
You need to cry.
Amen.
God, Jesus, Thank you. Sijui nitafanya nini Mungu, lakini neno la unabii lenye liko juu ya maisha yangu hapa linitengenezee njia.
Amen. Amen.
Let me tell you, unapo engage that word inakuwaka ni kama silaha umeinua katika ulimwengu wa kirohoni.
Yes. Amen.
Na nimekuja kuona kuna ndugu alikuja hapa, nilimwombea akaenda akanunua roli 6 mpya, tukaenda kuzidedicate.
Yes.
Huyo jamaa anafanyaka vituko. Alipokuja hapa aliwaambia aje, mimi hata sitakagi huyu aniombee, hata natakaga nimpigie tuongee tu. Tukiongea na yeye, oh my God, ananiambiaga ukisema kitu hairuki.
Amen.
Ananiambiaga kwanza tukiongea na wewe hivi, hata simu zinaanzaga kunitafuta wakati tunaongea na wewe. Watu wa Mungu.
Yes. Yes.
Huyo hata simuhubiriagi kila sante.
Yes.
Huyo tunaonanaga tu na huko. Alikuja huku siku moja. Lakini watu wa Mungu, acheni niwaambie, he believes in the word of prophecy from my mouth.
Amen. Amen.
Anaamini, ananiambiaga hata nikuone hivi, tuongee na wewe hivi, useme, ukisema njia zifunguke, ndio hiyo.
Amen.
Kuna wakati nilimwambia uheshimiwe na uitwe State House, akasema kama umeongea ni hivyo. 2 weeks alikuwa huko, akapata biashara.
Amen.
Let me tell you, a word of prophecy is a weapon.
Amen.
A word of prophecy can make you to fight your battles well.
Amen.
Now let me tell you, keep on triggering me. Nichokoze. Pastor, what do you say concerning my life? Just speak a word.
Amen.
Apostle, unaona aje? Sema sasa. Nenea hii mambo apostle, unaona aje? Apostle, si useme kitu. Na mimi nacheka, nasema ha ha. Nauliza, unataka nini wewe nawe? Sema hii hii hii. Wewe nilikwambia upate nini juzi? Gari. Na sasa hiyo hata sitaki ununue yako. Nataka nione ni kama kanisa limepata nini?
Gari.
Gari. Sababu kama chairman wa kanisa hamna gari, hata wale wako nazo zitaanza kuharibika. Ni kweli. Hata kama atapata tuktuk ama anunue bito utrrrr, lakini awe anafungua ameshika aje?
Amen.
Na ni nani amesema? Ni nani alisema hiyo?
Post.
Sasa wewe ndiye hujaitaka. Ukitaka uanze kudai sasa, usiombe, useme sasa nadai hii kitu kulingana na neno la unabii lililo juu ya maisha yangu.
Amen.
Ninadai gari yangu.
Amen.
Ninadai shamba langu.
Amen.
Baba wangu wa kiroho aliniambia, wewe uheshimiangwa na mashamba.
Amen.
Mimi naweza nunua shamba hata saa hii, hata kesho. Mimi shamba sinanga shida, mchanga. Na mshirika wangu mwenye atachukua hiyo neema, hakuna siku utakosa mashamba.
Amen.
Aliniambia uheshimiwe na mchanga.
Amen.
Mimi mchanga inaniheshimu. Nikienda mahali tutafute shamba, ukatae, na mimi nakanyaga, na mimi nakwambia utakuja kuniita tu, na mimi naenda, na utakuja tu. Kwa sababu kuna neno la unabii lenye niliambiwa niheshimiwe na nini?
Na mchanga.
Niliambiwa niheshimiwe na nini?
Na mchanga.
Siku moja kuja uniambia, Apostle, sema nisije nikakosa noti ya 1,000 kwa maisha yangu. Nani nisaimwambia sikose pesa fulani na nikamwambia? Mwenye hata sema zinirudie haraka. Nilikwambia usikose nini? Mwenye hata sema zitanirudia tu saa hii.
30,000.
Usije ukakosa.
Yes.
Saa hii uko nayo?
Ziko.
Unajua nauliza hivyo unaweza kuta tena nimemkopa saa hii saa hii. Hapana, mimi si wa aina hiyo. Nani mwingine nishainene about finances? Pesa ikuheshimu na usije ukakosa pesa. Nani mwingine nishainene about finance? Finance. Eh?
Pesa iniheshimu.
Nani mwingine nimeona? Nilikwambia aje? Eh? Na sijasikia vizuri. Wakati wa? Na, ni wakati?
wake wa kuprosper. Nani mwingine nishainenea fedha? Eh? Bado unalipisha choo? Nilikwambia aje? Nimwambia aheshimiwe na pesa ya Kenya. Na si mtu ati unakatia watu tisho akiingia kupupu. Hiyo pesa hiyo si mzuri sana. We, hiyo nilimwambia hii haileti ladha. Nani mwingine nishaitabiria juu ya finances?
Nisiwahi kosa pesa.
Na unakosa kama unataka kuana hivi si uko naye wewe?
Financial independence. Financial independence.
Financial independence. Uilule.
Nisiwahi kosa kila Sunday 1,000 ya kutoa.
Huyo nilimwambia every Sunday, hata wakati huna pesa, sadaka yako isije ikaenda chini ya 1000. Na nikamwambia hiyo utakuwa unapata extra. Hata wakati utatoa ni wakati hutaki. Ngapi? 1000. Na anapataga. Na anapata tu. Have I ever spoken a word concerning finances? Let me tell you. Regina, sijai kunenea juu ya pesa. Unajua naona zinanirudia. Hata sasa naona zinaruka hivi zikinirudia. Unajua sasa I'm triggering a weapon in you. Unajua wewe unadhania ni mchezo, lakini Timotheo anaambiwa ati Timotheo my child, I entrust you this command which is in accordance with the words of prophecy spoken in the past about you. Use those words as weapons in order to fight well. Huu nilimwambia hata upike chakula gani, lazima watu wang'ang'anie jioni, zimeisha. Oh, kwani unapika kidogo? Na hivyo ndivyo iko. Na akidhania sio hivyo, aseme nirudishe, aone kama hii wiki hatatupa chakula. That is a word of prophecy. Hallelujah. Na hiyo word of prophecy Maina, sasa unaitumia ikiwa silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So watu wa Mungu, kati ya silaha nyingi zenye tunatumia katika ulimwengu wa kirohoni, naweza tamani nione umekuja katika church uanze kuexercise that weapon.
Amen.
Ukumbuke kitu nishainena kwa maisha yako, uanze kuidai.
Amen.
Wewe sijaisema ni kitu. Nilisema kwanza wewe ni nani alikupea jina lako?
Giver.
Na hiyo na kwa nini nilikupea?
Ulimprofesa na ukaniambia nitakuwa tajiri na nitakuwa nikisaidia watu na nitapata gari na si lazima ninunue, nitapewa. Nitapewa gari, si lazima ninunue.
Huyu nilimuita Mary Giver. Kanisa mnajua huyu anaitwa nani?
Mary Giver.
Mary Giver. Sasa ile jina Giver nilimuweka kwa sababu unaweza peana kama hauna. So nilimuinua kiwango cha ni tajiri wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Wa kupeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali ningepewa jina kama hilo, ningekuwa nasema my God, my God, nimesimama mbele zako, ni yule mtoto wako Mary Giver, ni yule mtoto ambaye ametabiriwa kupeana, mtoto ambaye ametabiriwa kutajirika, na ndiyo mimi sasa hapa ninadai. Ai, hiyo neno la unabii linakuwaga a weapon. Semeni a weapon.
A weapon.
Every time you raise that weapon, vita zenye zinapigana na wewe sana sana kwa maneno yenye imenenwa, lazima utaishinda.
Yes. Amen.
Ah, ni mraigua watu wa Ngai. Twende kwa hilo neno lingine. Magana, please, let's go. 2 Peter 1 and verse 19. And the Bible says, and so we have this prophetic word confirmed.
Amen.
Oh my God. Which you do well to heed as a light that shines in darkness, in dark place.
Amen.
Until the dawns and the morning star rises in your heart.
Amen.
Angalieni katika runinga zetu sasa. Neno la Mungu linasema, can you look for another version? Wacha tusome hii. Ah, weka na kizungu kwanza tusome version kama mbili. Let's go. Message Bible. The Bible says, now, we couldn't be more sure of what we saw and heard. God's glory, God's voice, The prophetic word was confirmed to us.
Amen.
You will do well to keep focusing on it.
Amen.
It is one light you have in dark times as you wait for the daybreak and the rising of the morning star in your heart.
Amen.
Weka hii neno, weka hii, look for another version please. Come on. Angalieni. So we are even more confident of the message proclaimed by the prophet.
Amen. Yes.
You will do well to pay the attention to it. Because, why should we pay attention to it? Because it is like a lamp shining in a dark place until the day dawns and the light of the morning star shines in your heart. Weka hili neno na Kiswahili ndugu, wacha tusikie neno la mnabii na kuanga nini.
Amen.
Neno la Biblia inasema nasi tuna neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aao mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Amen.
Sasa kitu yenye iko ni ya kwamba watu wa Mungu, achani niwaambie, irudishe na Kiswahili na Kizungu.
Amen. Yes.
Biblia inasema we have a prophetic word confirmed
Amen.
which you do well, will do well. Niwaambie kitu, sikizeni. Neno la unabii hufanya vizuri wakati unapitia katika giza. Maana tunaambiwa hiyo neno la unabii linafanyikaga. Nani yako na simu iko na mwangaza mkubwa? Inakuanga ni kama
Down.
simu nipe hizo masimu. Good. Neno la unabii linakuanga ni kama taa yenye huwa inamulikia watu
Amen.
wakati kuna giza. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu sana, but let me tell you, you have a prophetic word. Itakumulikia na mpaka utatoka katika hiyo giza ujikuta katika asubuhi yako.
Amen.
Inasema it will shine in that dark, dark, dark place until the day dawns and the morning star rises in your heart.
Amen.
Kama kungekuwa na uwezo ningesema hii kanisa lizimwe stima, isipokuwa ni vile zingesima ma TV. Lakini kama kuna mahali kungeweza kuzimwa mataa, kama ningekuwa na mtu ako na hiyo akili angenizimia mataa. The lights of this church. Someone do it very fast. Wengine wakimbie pale, wengine pale, wengine hapa kwa madhabahu. Na msiguze machini na msiguze kamera. Do it very fast. Very fast. Bwana Yesu asifiwe. Kitu yenye iko ni ya kwamba neno la unabii ni kama taa ambayo huwa inaangazia mtu, inakuangazia wakati unapitia katika giza yako. Praise the name of the living God.
Amen.
So it is during your time in darkness, wakati uko katika giza,
Yes. Amen.
hapo ndipo neno la unabii linafanyiaga mtu kazi.
Amen.
Huaga linamulikia mtu mpaka wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is during that time of darkness. Hallelujah. Yeah, hiyo ni mzuri sasa. The Bible says, and so we have the prophetic word confirmed, which will do well to heed as light that shines in darkness.
Amen.
Wakati kuna giza, wakati maisha yako inakaa kama imeisha.
Amen.
Hebu kila mtu akisha simu yake, taa yake. Akisha taa yako. Kila mtu akisha. Alafu nyinyi wenye mmekuja mrudi mahali mataa iko, kwa sababu saa hii mnataka kusema iwakishwe. So nyinyi saa hii, just are you still documenting? Yes, angalia hizi mataa, inueni mataa yote. Mtu mwenye hana taa anahitajika hata achunwe. Angalieni.
Neno la unabii huwa linang'aa wakati kuna giza, linakumulikia katika giza yako mpaka wakati utafika asubuhi yako.
Amen. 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 Amen.
Sijui ni neno gani lenye linakupeleka wakati huu unapitia katika hali ya kukosa, unapitia katika hali ya magonjwa, unapitia katika hali ya kuonewa, unapitia katika hali ya uchungu.
Yes. Yes. Yes.
Lakini ninataka nikuambie, the Bible says, and so we have a prophetic word confirmed, which will do well to heed as light that shines in a place, in a dark place, until the dawns in the morning and the star rises of your heart.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Watu wa Mungu, ni wakati giza imetanda, hapo ndipo nuru huwa inapata nguvu.
Yes. Amen.
Kama tungeakisha kukiwa na mwangaza, hizi taa hazingeonekana.
Yes. Yes.
Atikiza taa yako hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wako kwa right warudisha right. Watu wa Mungu, ninataka niwaambie sasa, wapendwa, haleluya.
Amen. Yes. Amen.
Neno la unabii, neno la unabii ni silaha, ni taa yenye itakumulikia.
Amen. Yes. Yes.
Inawezekana umepimwa, umesemekana uko na ugonjwa yenye inaua wengine, lakini kama kuna neno la unabii lenye limenenwa kwa maisha yako ya kwamba wewe hautakufa, wewe utaishi, hata ukigonjeka, ile ugonjwa haiwezi ikakuua, itabakia kuwa shadow.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Tunaona hapa Paulo nini Peter anaandika, anasema hivi kwa Kiswahili, anawaambia hivi, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia, mkilifuatilia, ukilisimamisha, ukisema, ukiliwaza, ukisema alisema.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu aliniambia, haijalishi wengine walisema nini, unalisimamisha.
Yes. Amen. Yes.
Neno la Mungu linasema ni kama taa inaozidi na kung'aa katika wakati wako wa giza.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Haijalishi unapitia gani.
Yes.
I declare the prophetic word in your life.
Amen. Amen.
May it shine.
Yes.
May it become a weapon to fight your battles in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Oh my God, make a joyful noise to our God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la unabii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni kama taa linazidi kung'aa mahali penye kuna giza.
Amen. Amen.
Hakuna mbele, hakuna nyuma, hakuna mtu wa kukusaidia.
Yes. Yes. Yes.
Lakini let me tell you, provided there is a word of prophecy, haijalishi, haijalishi hali, Ah, litakumulikia.
Amen. Yeah. Yes. Amen. Yes.
Unajua mpaka asubuhi yako ni wakati gani? Ni wakati baraka imefika.
Amen.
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 Geukia jirani yako mwambie good morning.
Good morning.
Let me tell you people of God, kuna asubuhi yako na utaifikia kama si Biblia huwa inasema kilio hutanda nini usiku, lakini inapofika asubuhi inakuwa ni nini?
Yes. Amen. Furaha.
Ni furaha tu na kushangilia.
Amen.
Watu wa Mungu, sijui unapitia giza gani.
Yes.
How I desire, kama sijai kukunenea neno, sasa nataka ukumbuke neno nishaihubiri kwa madhabahu, kwa sababu ni mimi Mungu alinituma niwanenee.
Amen. Amen.
And that was a word of prophecy.
Amen.
Let me tell you, hata saa hii wenye sijaihubiria ni mara yao ya kufika ya kwanza.
Amen.
Wacha nitabirie wenye wamefika siku ya leo.
Amen.
Mama, I prophesy to you, Hali yenye unapitia haitakawia sana.
Yes. Amen. Amen.
Utasaidiwa na watu wenye si wa nyumba yenu.
Amen.
Already nimepanda hiyo kitu kwake. Hallelujah.
Amen.
My sister, God is going to pay your debt. Mungu atakulipia madeni. Mungu atakufurahishia watoto.
Amen.
Hautaaibika.
Amen.
Hautazikana.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
That is already a word of prophecy.
Yes.
Let me tell you, people of God.
Amen.
Haijalishi unapitia hali gani. Haijalishi unaumwa na wapi.
Yes.
Haijalishi. Ni kama mke wangu ndiye anaishika sana.
Hey. Hey.
Haijalishi unapitia gani.
Hey.
Lakini ninataka nikuambie mchana wa leo, there is a word of prophecy.
Amen. Yes. Yes.
Jesus himself anasema, sitawaacha, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dohari.
Yes. Amen. Yes.
Anasema hakuna silaha inayotengenezwa kinyume na maisha yako itakayofanikiwa.
Yes. Amen. Yes.
Na anaendelea kusema, na hii ndiyo urithi nimewapea, ya kwamba kupitia midomo yenu munaweza prophesy, munaweza hukumu kila ulimi inaonena kinyume na maisha yako.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Hiyo ni Isaiah 57, 54 and verse 17.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi.
Yes.
By the way, unajua giza zetu hazifanani. Kuna mtu anasema giza yake ni chakula. Apostle, sina food. Na kuna mwingine halali. Ako na chakula, ako na kila kitu halali. Kuna mwingine saa hii ananyang'anywa. Kuna mwingine amekataliwa mpaka na hewa. I want to say this now.
Amen.
If I be a man of God, I want to quicken the light of prophecy in your life.
Amen.
Leo nataka niwaamushie silaha ya kiunabii.
Yes. Yes.
Kila silaha.
Yes. Yes.
Hebu someni hili neno na sauti kubwa. 1, 2, 3. No weapon fashioned against you shall prosper.
Formed against you shall prosper.
Hiyo ni nini tumeambia? Semeni, this is the word of prophecy, this is mine.
This is a word of prophecy. This is mine.
Semeni hapo mbele, and every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn it.
And every tongue which you shall condemn. Yes.
Mumepewa uweza hata ya kukodemi ndimi zote zinainuka kinyume na maisha yenu.
Amen. Amen. Yes.
Na inasema this is the heritage of the servant of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord.
Of the servant of the Lord, and the righteousness from me, says the Lord. Amen.
Weka hii kitu na Kiswahili. Kiswahili nasema, angalieni, tusome pamoja only that one. Semeni, this is a word of prophecy now kwa kila mtu. Tusome pamoja.
Kila
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
itafanyika juu yako haitafanikiwa, na
Sikizeni hapo mbele, twende hapo mbele. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Hiyo ni kusema nini? Yoyote mwenye anakunena kinyume saa hii unaweka, tumia this now, weka yeye chini sasa.
Haitafaulu. Amen. Amen. Yes. Amen.
Ati yoyote ananena nini? Na kila ulimi, ndimi zinakuwaka kwa watu ama wanyama, kwa watu ambao inainuka kinyume na yako.
Yes. What? Yes.
Katika hukumu utafanya nini? Utauhukumu kuwa mkosa.
Yes. Amen.
Sikia, na hiyo ingine tunaambiwa nini? Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao
Watumishi wa Bwana, haki yao itatoka kwa.
inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, hata kama sijawahi tabiria wewe, sasa nisikize na masikio yote.
Amen. Eh. Yes. Amen.
Ninatangaza hakuna silaha itakayoinuka kinyume na afya yako, kinyume na nyumba yako, kinyume na maisha yako, kinyume na maono yako, kinyume na biashara yako, kinyume na huduma yako itakayofanikiwa.
Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Hakuna silaha itakayoinuka kinyume na viongozi wa kanisa hili katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na ninatangaza kila ulimi unaotuhukumu nasi tunauhukumu, kwa sababu hii ni urithi tumepewa na Baba yetu.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen. Amen.
Kwa dakika moja, enenda mbele za Bwana, tumia neno yenye lishainenwa juu ya maisha yako. Mwambie Bwana, kumbusha Bwana, akisha hiyo taa ichukue kama silaha. Timotheo anaambiwa na Paulo, Timotheo, dhamini sana maneno ya unabii yenye nishaiachilia juu ya maisha yako.
Hakuna silaha itakayofaulu, hakuna silaha, hakuna maneno ambayo imenena kinyume na maisha yangu itakayofaulu.
Anaambiwa iweke kama kitu cha dhamana ili kusaidie kupigana vita vyako.
Nitafanikiwa ya kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nitakutumikia kwa katika jina la Yesu.
Pigana, watu wa Mungu, simuingie katika uwanja wa vita, siudai vitu zenye zimeachiliwa kupitia kwa neno la unabii.
Ekarabakoribazekarusharabazeketerebazuribashereba rekoparasianterebasherekarozepa.
Someone need to pray. Someone need to pray.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, no weapon fashioned against our lives shall prosper.
Someone need to pray. Someone need to pray. Someone need to pray. My God and my Savior, the word of prophecy ambayo ilinenwa juu yangu na baba yangu ya
In the mighty name of Jesus, hakuna maneno iliyonenwa kinyume na maisha yetu
Neno la unabii,
kiroho nilipokuwa
itakayofaulu
neno la unabii
nakuja Nakuru, alisema
katika jina la Yesu.
liniangazie maisha yangu,
Rekobarasia
nitashinda nguvu zote
liangazie maisha yetu,
teseremazerekabosha
za giza katika maeneo ya Nakuru.
liangazie maisha yetu, liangazie maisha yetu.
My God, akaninenea afya, akaninenea ufanisi, na usiku wa leo
Neno, neno, neno lako Baba, neno, neno lako Mama
Hakuna silaha itokayo
neno la unabii
ninazitangazia
kinyume na maisha yetu itakayofaulu
liangazie maisha yetu, liangazie
katika jina la
katika
huduma yetu,
Yesu.
jina la Yesu.
liangazie hali zetu.
In the mighty name of Jesus, we are testifying of your glory, O God. Rekozia masheriba zikarushere mazokotarabahane rikabarozia basherekoze parabakuribazete rekabarozia bashereka.
Hebu niwaambie kitu watu wa Mungu. Hebu niwaambie kitu watu wa Mungu. Hamujipendi. Hamujipendi. Kama kuna watu naona hawajipendi ni nyinyi. Ona mpaka jasho. Angalia mpaka huko. Na wewe na hiyo udhaifu wako naomba hivi. Haitakufanyia kazi. Ngoja utakuwa naombea mtu hapa mara moja anarudi na testimony yenye inafanya mkae hivi kama tugege. We kaa tu hapo. We kaa tu. Hata by the way, kaa hivyo, kaa. This is a very big thing. This is a weapon. Huwezi chukua silaha ukae nayo hivi. Saa hii mngekuwa mnaomba ni kama randi. Mili ingetetemeka. Mngeomba, hungecheza. Lakini msitoke hiyo kiwango, kaeni hiyo venye mnakaa. By the way, kuna mtu aliambiwa wakati utajijua ukomae, utaweza kutoa hiyo nira yenye iko kwa shingo yako. By the way, kaeni na hizo nira zenu. Kaeni nazo. Kaeni nazo. Shuhudieni watu dunia hii. Endeni vile siasa zinaenda. Wewe kaa hivyo, ni shauri yako. Let me tell you people of God, the word of prophecy is a weapon. The word of prophecy is like a torch, it's like a light that shines, that brightens your way until your morning comes. Hautakofia hapo katikati. Inakumulikia tu, unaendelea tu, na nyinyi saa hii unakaa hivi, unaomba hivi, unadhania ati jirani yako anakusikia. Come on, shauri yako. Wale wananisikia kwa mitandao saa hii najua kuna mtu ako kwa nyumba, machozi yanamiminika, analilia Bwana. Anasema sikia mtumishi wa Mungu vile ananifundisha. Watu wa Mungu, kwa dakika 3 tuingie katika uwanja wa vita sasa. Anza kudai, hata kama mimi si pastor wako, nena mbele za Bwana maneno yenye shai neno na mtumishi wa Mungu kwa maisha yako. Claim it now in the name of Jesus. Tangazeni, tangaza, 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 idai, tangaza, tangaza katika jina la Yesu. Someone pray, pray without ceasing. Pray in Jesus' name. Someone pray. Dai hizo vitu, dai hizo vitu, dai hiyo vitu, dai hizo vitu. Nena ni zako, nena unazimiliki. Tangaza. Si wakati wa kufikiria laana zenye ziliachiliwa. Laana wachana nazo. Kristo alifanyika laana, sisi tukafanyika wenye haki. Sasa tumieni neno la unabii. Use the word of prophecy. Use the word of prophecy. Declare in your life. Prophesy in your life. Declare it now. In the mighty name of Jesus. Someone pray. Someone pray. Someone pray. Someone pray. Someone pray. Pray. Pray.
Mighty name of Jesus, we say no to sickness. We say no to lack. We say no to rejection. We say no to stagnation. We say no, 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 my God. Kila ulimi inaonena kinyume na maisha yangu yote ninaihukumu, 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 ninaihukumu. Maana hii ni urithi Mungu umenipea kwa sababu mimi ni mtumishi wako. Katika jina la Yesu, fungulieni vitu zenye ziko katika ulimwengu wa kirohoni. Anzeni kumiliki vitu zenu, anzeni kumiliki maisha yenu, anzeni kumiliki, anzeni kumiliki, anzeni kuachilia. Mulikia hiyo hali, mulikia hayo maisha, mulikia hiyo jamii, mulikia hao watoto, mulikia hiyo biashara. Oh, zarabayandoroboshiapa rikanto zamayande rebeshekereboyandoroboshiaba. Oh my God, someone pray, someone pray, someone pray, someone pray. Ombeani ni kama mkimbiaji mwenye anakimbia akishangiliwa. Kimbia hizi mbio, dai hizi vitu, milikini hizi vitu sasa. Chukueni vitu zenu katika ulimwengu wa kirohoni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kudai uhai wako, anza kudai upenyo wako, anza kudai vitu zako, anza kudai uhai wako, anza kudai huduma yako. Oh Jesus. Someone pray. Someone pray. Someone pray. Pray. Echo the words of the prophet. Echo those words. Ongeza maneno yale alisema, iongeze nguvu katika uwepo wa Bwana. Ambia Bwana alisema sitakufa, alisema mama yangu hatakufa, alisema hakuna siku nitaaibika. Say it aloud before the presence of the Lord. Take it now, take it now, take it now, receive it now. In the mighty name of Jesus. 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 Sikizeni neno lenye nataka mulidai. Sikizeni hii sasa. Sikizeni hii sasa na muidai. Hakuna yoyote mwenye anasikia sauti yangu mwenye atazikwa na wazazi wake. Neno la Mungu linasema wana ndio watakuwa wakizika wazazi, lakini sio wazazi kuzika wana. Hiyo nimeliweka kwa so mwenye ananitaka adai hiyo sasa, in Jesus name. We say no to premature death. Claim it as your portion. Wacha lifanyike kama taa ikumulikie katika giza yako. Hakuna mipango ya adui itakayofanikiwa. In the name of Jesus.
Tukaribia hapa sisi wote tuombe pamoja. Just squeeze yourself here. Msisongeshe viti. Just come. Bwana Yesu asifiwe. There's a person I prayed for him and God gave him millions. You also, may you receive finances. There is a person I prayed for him. Nikamwambia apewe shamba. Hata nyinyi na akapewa. Hata nyinyi patiweni mashamba. Kuna mtu nishaambia utapewa gari na akapewa. Hata nyinyi pateni magari. Na hiyo magari iwe ni ya familia zenu na ya huduma. Neno la unabii huwa linapingana na kila neno lishainenwa kinyume na maisha yako. Kwa sababu maneno imenenwa mingi sana ya laana. Amen. Lakini neno la unabii inakuwaga ni kama vazi lingine umevalishwa lenye linakataa yale maneno yote yenye imenenwa. Ati hutaendelea, wewe hautaishi, hakuna kitu utapata. Leo ninawatangazia, haijalishi maneno yote ishainenwa kwa maisha yako. Hallelujah. I declare the word of prophecy in your life. Itakusaidia kupigana vita vyako vizuri vya imani. Itakuwa ni kama taa itakao kuangazia hata wakati kiuchumi imeharibika, bado utakuta unaenda tu mpaka ufike asubuhi yako. Wewe hautakufia katikati, hautapotelea katikati. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Look at me. Amen. Amen. Semeni the word of prophecy. Nani anaweza taka ni quicken the word of prophecy in his or her life? Anaweza taka kabisa. Uko tayari kubeba? Wacha niombee hawa wenye wako hapa hivi, huyu, huyu, hapa. Usitoke mahali penye mko. Niangalie. Don't close your eyes. Father, ukipatikana watu wanaweza fanyika asha. I don't want to have something bad. Father, msitembee sana. Sasa mnapoteza, mnanipoteza. Jua sasa mnanitoa. Sasa Father, the word of prophecy ni kama silaha, ni kama taa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Look at me. Inua mkono. Niangalieni. Huyu anaangalia kando. Kama unaenda enda na huko wewe. Na wewe huwa unashindwa kufollow my instructions. Unafanyaga ninakuletea shida nikitaka kukuombea. Na hiyo kitu iishe. In Jesus' name. The Bible says that he who heeds to instruction do prosper. Prosperity inakuwa imefichwa in instructions. So nataka mniangalie, look at me. Father, in Jesus' name. I want to clothe you. Nataka niwavalishe vazi ambalo hili vazi ni kama silaha na hili vazi ni kama nuru. Niangalieni. Father, in Jesus' name, clothe these people with a garment of prophecy. So this thing is like a garment. Ni kama nini? Vazi. Na ni kama nini? Silaha. Na ni kama nini? Nuru. Konsolata, kuja usikie venye wamesikia. Father, in Jesus' name, just look at me, don't pray. Raise up your hand.
Father, in Jesus' name, I clothe this girl. Nitakuvalisha na nivalishe kukututu akiwa asha wako. Father, in Jesus' name, I clothe these people with a garment of prophecy, which is like a weapon and like a light shining in their darknesses. Look at me, Father, in Jesus' name, ndio hiyo.
Feel tu nikiwa na nguvu. Feel tu nikiwa na nguvu.
Mama, nataka nikuvalishe vazi la unabii. Vita zako umepigana sana, ukipata hawa wamepata. Yesu anasema punda afunguliwe na mwanawe. Father, in Jesus' name. Jesus Christ. Hallelujah. Father, amepigana sana Mungu, mtetee. Wacha vita zake zifike mwisho.
Nasikia kichwa ikidunda. Amen.
Mkono wako nikupee kitu. Unasikia nini kwa mikono mami? Mungu akupee amani. Semeni a garment of, si niwapee nyinyi. Raise your hand and look at me. Just look at me. Look at me. Prophecy ni neno lenye linakusaidia, ni kinyume na curses. Raise up your hand. Father, in Jesus' name, I clothe these people with a garment of prophecy, which is like a weapon or like a light. Ndio hiyo, acha niivurute juu yenu. Acha. Unasikiaje watu wa Mungu? Ni kama imewekwa hivi. Yaani ni kama neno la unabii ni silaha yenye itakusaidia wakati unapoenda katika vita. So I quicken you now, ninyi wote ambao tuko hapa, wakati utakapokuwa unaingia katika maombi yako, hautakuwa uking'ang'ana. Huvai nguo zenye zinapeanwa na watu, huvai hiyo kanjo, lakini unaikia, unasema kila neno lenye limeachiliwa kwa moyo wangu, neno la unabii ya kwamba sitakufa, sitaenda hasara, sitapotea, nina reactivate now in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lift up your hand, I pray for you all because we want to save time. Father, in Jesus' name. Don't close your eyes, look at me. Don't close your eyes. Wakati mtu ananenewa the word of prophecy, akuwagi amefunga macho, anakuwaga amesikiza. I declare to you people ya kwamba you are a chosen generation. Nyinyi si generation yenye huangamia. Nyinyi ni jamii, ni uzao mteule. Nyinyi mtatenda mambo makubwa. Nyinyi hamtakufa, hamtapoteza. Mungu ako upande wenu. Na saa hii, in the name of Jesus, and I want everyone to partake in this now. Nataka niwavalishe vazi ambalo ni vazi la kiunabii, na itakuwa ni kama silaha na itakuwa ni kama nuru. Every time mahali penye kuna vita, ukitumia unashindana.
Mahali penye hakuna njia, utakuwa unalitumia linakumulikia mpaka asubuhi yako inafika. Father, in Jesus' name, raise up your hand. Father, in Jesus' name, I pray for these people and I declare, look at me, keep on looking at me. I declare a garment of the word of prophecy upon their life. Wengine tumehubiri na wao muda mrefu, wengine wanateseka, ili hali wengine huwa wanakimbia huku wanapata ushindi na baraka. Lakini saa hii Mungu, as a weapon and as a light in their life, I cover them now. Look at my hand. I cover them now. Already you are covered with a garment of prophecy. I want to, nataka ishuke sasa. Ndio hiyo kwa vichwa yenu. Chukua. In Jesus' name. Mumesikia aje? Hey, hii nasikia kuna kitu imefanyika kwenu.